Tuko kwenye somo linalosema matamko ya kiroho.
We in a message it says spiritual declarations.
Na somo hili tumeona linagusa watu wengi sana.
And this message, we've seen it touch a lot of people.
Wengi sana.
A lot of people.
Na hata leo kuna mtu litakugusa leo.
Even today, there is someone that will be touched by it.
Uko tayari kuguswa na somo hili?
Are you ready to be touched by this message?
Uko tayari kuguswa na somo hili?
Are you ready to be touched by this message?
Wangapi uko tayari Roho Mtakatifu akuguse kupitia somo hili?
How many are ready that the Holy Spirit touches them through this message?
Lakini maneno haya huwa yanaambatana na kitu kinaitwa maagano.
But these words, they are through something that is called covenants.
Maagano.
Covenants.
Wale watu waliotamka enzi hizo hawakuishia tu kutamka, bali waliambatanisha na vitu vinaitwa maagano na sadaka za maagano.
Those people that declared them in those times, they did not just end up declaring, but they connected with something called covenants and the sacrifice of covenants.
Maagano.
Covenants.
Kuna watu wengi sana wameingizwa kwenye maagano kupitia matamko,
There are a lot of people. They are put into covenants through declarations.
kupitia kutamkiwa, kusemeshwa.
Through declarations.
Kuna maneno ambayo yanatamkwa kwa watoto kwenye familia, kwa watoto waliozaliwa, yanawafanya wale watoto waunganishwe moja kwa moja kwenye kitu kinaitwa maagano kupitia matamko.
There are words that are declared to children in the family, to children that are born. And they make those children to conclude them directly in something called declaration. Through declarations.
Biblia inasema
The Bible says, God said,
Mungu akasema hapo mwanzo, Biblia inasema palikuwapo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
there was the Word in the beginning, and the Word, He was with God, and the Word, He was God.
Hakikufanyika chochote kinachoonekana na kisichoonekana pasipo yeye.
Nothing was done that is visible and invisible without Him.
Kwa maneno au haya matamko huwa yanaumba vitu, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana pia.
So the words or declarations, they create things, the visible things and the invisible things too.
Kupitia maneno vinaumbwa.
Through words they are created.
Na ndio maana leo kuna watu wanapitia changamoto, wanapitia mateso, wanapitia misukosuko kwa sababu ya maneno waliotamkiwa au yalitamkwa kwenye ukoo wao.
That's why today that people going through challenges, they are going through affliction, they are going through calamities because of the words that are declared upon them. They were declared in the clan.
Yalitamkwa kwenye ukoo wao.
They were declared in the clan.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, wa pili hadi wa 4.
The book of John chapter 1, verse 1, 2 to 4.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Ndio. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio.
Huyo mwanzo.
Kumbe Biblia inasema hivi, naye neno alikuwa nani?
The Bible says the Word was God.
Unajua shetani ametuibia maarifa.
So the devil has stolen the knowledge.
Anapita mle mle.
He passes in the same way.
Anapita mle mle.
He passes in the same way.
Anapita mle mle ambako Yesu Kristo alikuwa anapita.
He passes in the same way that Jesus Christ used to pass.
Chochote, mwambie jirani yako, chochote unachokiona, shetani hajawahi kutengeneza kitu.
Anything. Tell your neighbor anything that you see. The devil has never made something.
Vitu vyote vimetengenezwa na Mungu.
All things were made by God.
Mwambie jirani yako, vitu vyote vimetengenezwa na Mungu.
Tell your neighbor, all things were made by God.
Wangapi wanaamini shetani hajawahi umba hata nywele?
How many believe that the devil never created even hair?
Wangapi wanaamini shetani hajawahi kuumba hata chochote?
The devil never created anything.
Wangapi wanaamini kila kitu kimeumbwa na Mungu?
How many believe that everything was created by God?
Wangapi wanaamini kila kitu kimeumbwa na Mungu?
Everything was created by God.
Wangapi unaamini kila kitu kimeumbwa na Mungu?
How many believe that everything was created by God?
Matamko yanabeba uungu ndani yake.
Declarations, they carry godliness within them.
Matamko yanabeba uungu ndani yake.
Declarations, they carry godliness within them.
Wewe usipojua kuyatumia, ufalme wa giza, wachawi, washirikina wanajua kuyatumia vizuri sana.
If you don't know how to use them, the kingdom of darkness, the witches, sorcerers, they know how to use them very well.
Hakuna mtu anaenda kwa mganga anatoa sadaka, anasema nipe na picha yake.
There is no one that goes to a witch doctor and sacrifices and says, give me the picture.
Anasema huyu picha yake hii, awe hivi na hivi, awe hivi na hivi, awe hivi na hivi.
And he says, this one. This is the picture. It should be like this and that. It should be like this and that.
Yale ndo matamko, alafu anatoa na sadaka.
Those are declarations, and they give a sacrifice.
Na baada ya muda yule mtu yale maneno yaliyotamkwa yanaanza kutokea katika uhalisia wa maisha yake.
After some time, the words that were declared, they start appearing in reality in your life.
Soma, endelea, malizia.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Naam.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Amen.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Within him there was life.
Kama ndani ya neno au ndani ya matamko kuna uzima, vile vile ndani ya matamko kuna mauti.
If within the word or within declaration there is life, within declaration there is death.
Kuna mauti.
There is death.
Ufalme wa giza hauwezi kukutamkia uzima.
The kingdom of darkness cannot declare life to you.
Ufalme wa giza unakutamkia mauti, unakutamkia uharibifu,
Kingdom of darkness will declare death upon you. It will declare destruction upon you.
unakutamkia uharibifu.
It will declare destruction upon you.
Usipokuwa na maarifa ya kufuta, ya kushughulika na hayo, yanakupata.
If you don't have knowledge to wipe it off, to deal with it, it gets to you.
Na hakuna, ndugu zangu,
And relatives or brothers,
hakuna kitu kikubwa ambacho shetani anatumia kama maneno, kama matamko.
there is no great thing that the devil uses as words.
Hata ukisikia yule anasema nitakulaani, nitakuvulia sijui nguo nikulaani, lazima atamke maneno.
When you hear somebody saying, I'll curse you, I'll take off my clothes and curse you, he must declare words.
Sasa huu mwezi huu na hizi wiki, hii operation ya mwezi mzima,
Now this month and this week, this operation for the whole month,
popote walikokutamkia hayo matamko lazima yafutike kwa jina la Yesu.
wherever they declared upon you, those declarations must be wiped off in the name of Jesus.
Amina.
Amen.
Amen. Miujiza yote mikubwa ambayo Yesu Kristo alifanya ilifanyika kwa kutamkiwa.
All great miracles that Jesus Christ performed, they were done by declaration.
Miujiza yote mikubwa ambayo Yesu Kristo alifanya, hakuomba, alifanya kwa kutamka.
All the miracles, the great miracles that Jesus Christ performed, he didn't pray. He did them through declaration.
Kama Mungu ambavyo aliumba vitu vikubwa kwa kutamka.
Like how God created great things through declaration.
Muulize jirani yako, wewe mwili wako na tembo, nani ana mwili mkubwa?
Ask your neighbor, your body and the elephant, who has the greatest body?
Eh? Eh? Muulize, wewe mwili wako na tembo, nani ana mwili mkubwa?
Your body and an elephant's body, who has the largest body?
Wewe na tembo, nani aliumbwa na nani alitamkwa akatokea?
You and elephant, who was created and who was declared to appear?
Muulize, wewe na tembo,
You and an elephant, who was created
nani aliumbwa kwa kutengenezwa na nani aliumbwa kwa kutamka?
through being molded, and who was created through declaration?
Ni nani? Wewe umbo lako na umbo la tembo, nani mkubwa?
Your stature and the elephant, who is the largest?
Umbo lako na umbo la twiga, nani mrefu?
You and the giraffe, who is the tallest?
Eh? Wewe na faru, nani mkubwa?
You and the buffalo, who is the largest?
Eh? Wewe na bahari, nani mpana?
You and the sea, who is broad?
Wewe na ziwa Victoria, nani mpana?
You and Lake Victoria, which one is wide?
Wewe na hili anga, nani mpana?
You and the sky, who is wide?
Nani aliumbwa kwa mkono hivi kwa kutengeneza?
Who was created through molding?
Nani aliumbwa kwa kutamka?
Who was created through declaration?
Tafsiri yake ni hii: kinachoumbwa kwa neno ni kikubwa mno kuliko kinachoumbwa kwa mikono.
Its interpretation is this. What is created by the words is very great than what is created by the hands.
Ukitaka miujiza mikubwa iko kwenye neno.
If you want great miracles, they're in the words.
Hivi vitu vya kushika ukatengeneza simu ni vidogo.
The tangible things like bones and make them up.
Neno halina mipaka, lakini uumbaji wa mikono una mipaka.
The word has no boundaries, but creation of the hands has limitation.
Ndio maana bahari imepita mpaka huko Kenya, wapi imezunguka, imeungana mpaka wapi Dubai.
That's why the sea has passed through Kenya, Uganda, and other places.
Bahari hii inaungana na bahari zingine,
The sea connects to other seas.
lakini ilitengenezwa kwa neno.
But it was created through the words.
Uumbaji una mipaka kwa sababu unatengeneza kitu unachokiumba.
Creation has limitation because you make,
Mikono yako, fanya hivi mikono.
open up your hands wide.
Huwezi umba kitu kinachozidi mikono yako.
You cannot create something that is more than your hand.
Lakini nikiongea hivi, kila mahali wananisikia, kila mahali.
But when I speak like this, every place they hear me.
Sauti yangu ina mipaka, lakini mikono yangu nikifanya hivi ina mipaka.
Does my voice has limitations? But when I stretch my hands, they have limitations.
Miujiza yote aliyofanya Yesu mikubwa ilitokana na kutamka neno.
All the miracles that Jesus performed, great ones, they came out of declaration, the word.
Tumwangalie Yesu kidogo.
Let us look at Jesus a bit.
Hata wafalme waliopita,
Even the kings that passed,
Elisha alimwambia kesho asubuhi mtapata unga mzuri, utapatikana unga mzuri wa shairi kwa robo shekeli, kwa fedha ndogo, malangoni mwa Samaria.
Elisha, and he told him in the morning tomorrow, you get clean flour. You get clean flour at a quarter of shekel at the doors of Samaria.
Ilitokea ikutokea?
Did it appear or not?
Yesu miujiza yote mikubwa alitoa miujiza kwa kutamka.
All the great miracles of Jesus, he gave miracles through declaration.
Angalia kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza 13, 12, 13.
Biblia inasemaje? Luka, kitabu cha Luka.
Luka sura 5 kuanzia mstari wa 12, Biblia inasema, ikawa alipokuwa katika mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma.
Ehe. Ndio. Ndio. Tazama. Palikuwa na mtu amejaa ukoma.
Naye alipomuona Yesu, alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Alipomuona Yesu, alianguka kifudifudi, akamuomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Naye akaunyoosha mkono wake,
Naye akaunyoosha mkono wake, akamgusa akisema, nataka, takasika.
akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka.
Na mara ukoma wake ukaondoka. Nataka, takasika.
I want you to be cleansed.
Yesu hakuomba, alitamka.
Jesus didn't pray. He declared it.
Akamwambia, huyu anamuuliza, Bwana, Bwana prophet, ndio.
This one is asking Lord or prophet,
Nini? Ukitaka waweza kunibariki.
if you want, you can bless me.
Ukitaka waweza.
If you want, and he asked him,
Akamuuliza, waweza kunitakasa?
can you cleanse me?
Anasema ukitaka waweza kunitakasa ukoma wangu.
He said, if you want, you can cleanse me of my leprosy.
Amejaa ukoma.
He was filled with leprosy.
Yesu akamwambia, nataka, takasika.
And Jesus told him, I want you to be cleansed.
Biblia inasema mara hiyo hiyo kwa neno la kutakasika ukoma ukafanyaje?
The Bible says instantly, by the word of the cleansing word, the leprosy left him.
Nguvu ya matamko. Yaani maombi na matamko.
Prayers and declaration.
Maombi ni kiwango cha chini kuliko tamko.
Prayer is the lowest level than declaration.
Tamko ni sheria, ni amuru.
Declaration, it is a law. It is a command.
Tamko ni amuru.
Declaration is a command.
Maombi ni request.
Prayer is a request.
Si kuna mtu unaelewa?
I don't know if somebody understands. A declaration is a command.
Tamko ni amuru. Maombi ni request.
A prayer is a request.
Na wanasema naomba. Kwenye kuomba unaweza ukapewa au ukanyimwa.
In asking, you may be given or denied.
Na kuna muda anaweza akaamua yeye akupe lini ulichokiomba au asikupe kabisa.
There's a time you may decide what to give you or not to give you completely.
Hayo ndio yanaitwa maombi.
That is what is called prayers.
Lakini tamko ni command, ni ukiri, ni amuru.
But declaration, it's a command. It's confession. It's a command.
Na unachoamuru lazima kitokee na kifanyike, kwa sababu hakina request, hakina majadiliano, lazima kifanyike.
What you command must appear and be done because it has no request. It has no negotiation. It must be done.
Na Biblia inasema kwenye Isaya 44, yeye mwenyewe amekiri, anatazama maneno ya mtumishi wake.
And the Bible says in Isaiah 44, he has confessed. He looks at the word of his servants.
Mstari wa 26, anatazama maneno, neno sio maneno, anasema neno la mtumishi wangu nipate kulitimiza.
He looks at the word of his servant, that I fulfill it.
Sio ombi atimize, neno atimize.
It's not a plea to fulfill, but a word to fill.
Isaya sura 44 mstari wa 26, Biblia inasema, nilithibitishaye neno la mtumishi wangu.
Ndio. Ehe. Nilithibitishaye na liconfirm, nilibebaye. Maana yake mimi nikitamka, Mungu anabeba lile neno nililolibeba, anahakikisha limetimia.
If I declare the Lord carries the word that I've carried, and he assures that it's fulfilled.
Anasema nilithibitishaye Kiswahili, lakini Kiingereza anasema nilibebaye.
He says he carries.
Maana yake ili yani anabeba hivi, anabeba.
He carries it.
Anasema who care? Who what?
Carries.
Who what?
Carries
Carries. Carries what?
his words
Words. Of what? Of his servants.
of his servants.
Yaani nikitamka hapa, neno langu halidondoki chini, halianguki kwenye miamba kama mbegu, wala kwenye miiba, wala kwenye udongo mbaya.
When I declare here, my word doesn't fall down. It doesn't fall on rocks like a seed, or in thorns, or in the bad soil.
Nikitamka tu likitoka, Yesu analidaka hivi, anaenda nalo, anaenda nalo.
When I declare, Jesus carries it away, and he goes with it.
Anasema mtumishi wangu amesema nini?
He says, my servant has spoken this, and carries it.
Analibeba, analibeba, anaenda nalo, anazunguka nalo mpaka litimie.
And he goes with it, and he goes about with it until it is fulfilled.
Oh my God, my Father. Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to the Lord.
Amen.
Halidondoki. Nikitoa tu neno hivi, Holy Spirit analicarry his hand, anabeba hivi, anaanza kutembea nalo, anazunguka, yanakuja mawimbi.
When I give the word, the Holy Spirit carries it. He carries it like this. And he starts moving with it. He goes about and he waves coming.
Na unajua neno likibebwa na Yesu, ukibebwa kwenye mbawa za Yesu huanguki.
You know the word when it's carried by Jesus. When you're carried in the wings of Jesus, you don't fall.
Lazima kusudi la Mungu litimie.
The purpose of the Lord must be fulfilled.
Lazima ndoto yako itimie.
Your dream must be fulfilled.
Amen.
Lazima maono yako yatimie.
Your visions must be
Amen.
Leo kuna watu Yesu awabebe juu yake.
fulfilled. Today there are people that Jesus carries them on.
Yesu abebe baraka zako asiziangushe.
Jesus carry your blessings and not bring them down.
Amen.
Nikitamka Yesu anabeba,
When I declare, Jesus carries it.
Amen.
He doesn't bring you down.
akuangushi. Lazima nilichotamka kitimie.
What I have declared must be fulfilled.
Amen.
Kikishatimia ndipo Mungu anatulia, anasema sasa mtumishi wangu nasubiria utamke tena lingine nibebe.
When it's fulfilled, that is when God is come and says, now, my servant, I'm waiting for you to declare till I carry it.
Tamka tena lingine nibebe.
Declare something else that I carried.
Tamka tena lingine nibebe.
Declare something else that I carried.
Tamka tena lingine nibebe.
Declare something else that I carried.
Lakini maombi ni request.
But prayers, it's a request.
Maombi ni request.
Prayer is a request.
Ndio maana nasema naomba.
That's why he says, I plead.
Kwani nikiwauliza kila unachoombwa unatoa? Yeah.
Do you give everything that you ask for?
Kila unachoombwa unatoa.
Do you give everything that you ask for?
Hata mume wako akikuomba kila chochote unatoa.
When your husband asks for anything from you, when your child asks for anything from you, do you give everything?
Mtoto wako unatoa. Unatoa kila kitu. Hata mke wako yule unatoa.
Even when your wife asks for something, do you give it to her?
Vingine si unakataa. Lakini akisema nataka chakula, utatoa utoi?
You refuse to give others, but when she says, I want food, will you give it or not?
Yeah? Sema mama nataka leo naenda shule.
When she says, Mother, I want to go to school today,
Leo nataka kwenda shule. Utaacha kumpeleka, utampeleka?
will you stop taking them to school?
Yaani kwanza anaongea kwa mama, leo mimi nataka siondoke nyumbani hapa mpaka niondoke na Biblia.
She tells you, Mom, today I'm not going away from home until I go out with them.
Leo nataka kwenda kuogelea, nataka leo.
I want to go and swim today. I want.
Sio naomba, nataka. Mwambie unanilazimisha, naambia mama nimekwambia sikuombi.
Not I plead, I want. You tell them, are you forcing me? Say, I'm not pleading.
Yaani wewe ukatae, ukubali.
Whether you refuse or accept, I want to go out of here and I'm going with my friends.
Leo nataka kuondoka hapa nyumbani, naenda na marafiki zangu. Utapambana lakini ataondoka.
You battle, but they will go.
Lakini akisema mama naomba, unamwambia hebu subiri subiri nitakujibu.
When she says, I ask for something, you tell them, wait.
Mama, please mami, I beg you, naomba uniruhusu.
You say, please, mommy.
Unamwambia a a.
Nakuomba, please.
Lakini anakuja serious, mama leo nataka.
But they come seriously and say, Mommy, I want today.
Unasema nini wewe mtoto?
And you say, what are you saying?
Unamwambia leo nataka.
I want today.
Iwe utakubali utakataa, leo nataka kwenda shule.
Whether you accept it or refuse it, I want to go to school.
Na nataka begi jipya leo.
And I want a new bag. I want.
Mwisho wa siku utasema, yani huyu mtoto si kavamiwa na mapepo, ananikomandi mimi.
At the end of the day, you say, maybe she's demon possessed. She's commanding me.
King'ang'anizi. Hebu chukua sasa begi, chukua ila hapo jipya.
Now take the bag, here it is.
Tayari neno limetimia.
The word is fulfilled.
Ndivyo alivyo Baba yetu wa mbinguni.
That is how our Father in heaven is.
Kwenye tamko ni tunataka.
In declaration, we want.
Is not a request, it's a command.
It's sio ombi, lakini amri.
Na anasema natazama neno la mtumishi nilibebe.
He says, I look at the word of the servant that I carry it.
Alafu nikilibeba lazima lifanyeje?
When I carry it, it must be fulfilled.
Litimie.
Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu
Nilithibitisha neno la mtumishi wangu
na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu.
na kuyasikiliza mashauri. Nachoshauri, yani Mungu anasikiliza ushauri, tunashauriana. Ndio maana anasema njooni tusemezane, tuojiane, zungumza, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
God listens to the counsel and he says, come, let us speak. Tell me your matters that you given your right.
Isaya 43:26.
Isaiah 43 verse 26.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Explain your matters that you given your right.
Sasa watu wengi wanasema baba naomba unikumbuke kwenye maombi.
Other people say, Daddy, remember me in prayers, and they don't pray.
Hata haombi niombe, nikumbuke, naweza nisikukumbuke.
I may not remember you.
Kwamba na watu wengi duniani nishakusahau.
I have a lot of people in the world and I may have forgotten you.
Naomba uniombee baba, naomba unikumbuke. Naweza nisikukumbuke, lakini ukiambia baba leo nataka maombi leo.
Please pray for me and remember me. I may not remember you, but I say, Daddy, I want prayers today.
Yaani leo baba nataka utamke neno.
I want you to declare a word today.
Nimechoka hii hali, nataka kujua maisha yangu yanaelekea wapi.
I'm tired of this condition. I want to know where my life is directed to.
Nataka kujua huyu mtoto hatima yake ni nini.
I want to know this child.
Baba nimekwambia hivi, leo nataka useme Mungu wako unayemtumikia, nataka aseme na maisha yangu.
What is the destiny? I've told you this, Daddy. I want today. I want you to declare the God that you save. I want him to speak to my life.
Tamka neno, mimi hii hali nimechoka.
Declare a word and I'm tired.
Tamka neno nibadilishwe maisha yangu.
Just declare a word that my life is transformed.
Niambia mwanangu, najua niko busy hapa, niko kwenye kikao. Baba hapana.
I tell you, you know I'm busy, and you say no.
Unakata simu tu, unapiga tena.
And you cut off the phone and I call again.
Unapiga tena na kuandikia, utanipigia baadaye.
You call again.
Unapiga tena. Nikipokea tu mwambie baba, nimekwambia nimechoka, sikuachi hicho kikao, sijui maombi, mimi ni mwanao, tamka.
When I receive the call and tell him, Daddy, I've told you that I am tired. I'm not leaving you. That meeting, prayers, I am your child. Declare it.
Mwanangu uwe na hekima, mwambie hekima ndio hii, tamka neno nikuache.
You must have wisdom. This is the wisdom. Declare a word that I leave you alone.
Kwa king'ang'anizi. Watu wenye matatizo hawakubaliki haraka kuacha neema.
People with problems, they don't accept to live it simple.
Ng'ang'ana.
Hold on.
Yaani ng'ang'ania, mwambie baba hapana.
Hold on to it. Tell him, Daddy, no.
Na bahati nzuri mlionayo, mimi sina mipaka ya kukuhudumia.
And the good luck that you have. I don't have limitations to serve you.
Usiku wa manane niko macho.
In the midnight, I'm awake.
Kwanza unanisaidia kuomba. Amina.
Amen.
Amen.
Yesu akasema nataka fanyaje? Takasika. Marko sura ya 10 mstari wa 52. Anasemaje?
Marko sura ya 10 mstari wa 52, Biblia inasema, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Ndio. Yesu akamwambia, enenda zako, imekuponya. Alivyofika akapata kuona, akamfuata njiani.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Anzia mstari wa 51.
Amen.
Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 51, Biblia inasema, Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Ndio. Ndio. Akamwambia, wataka ni, yaani sio unaomba. Vitu vikubwa Yesu akuambia unaomba nikufanyie.
Not a request. Great things Jesus did not say, what do you request me to do for you?
Sio unaomba nikufanyie nini, sio unanielewa?
I don't know if you understand me.
Yesu mwenyewe alikuwa aombi.
Jesus himself did not plead.
Yesu anamuuliza wataka, sio umeniomba.
He asked him, not that you have requested, what do you want me to do for you?
Wataka nikufanyie nini? Sio mnalalamika huko chini, baba, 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 baba tu, baba, baba, baba.
Not complaining down
Usilalamike, so ongea.
there. Do not complain.
Amina. Watu wengi wanalalamika lalamika, wananungunika nungunika.
A lot of people are complaining.
Mimi alafu sipendagi mtu kusikiliza naye nungunika na kulalamika.
I just don't like to listen to those who are complaining.
Mimi nikiona mtu analalamika, na mimi siwezaki kusikiliza sana.
When I see someone complaining, and I don't listen to it so much.
Akili yangu huwa inachoka. Yaani mtu anayeongea sana, huwa ubongo wangu ukishaongea baba na shida hii na hii, wewe umemaliza.
When someone speaks too much, my mind gets tired. When you come and say, I have this problem,
Maelezo yote huwa ninayo.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Akamwambia. Akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate.
Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Akuanza kuelezea, unajua upofu kwenye ukoo wangu, siku moja walikujaga wakaniroga, mimi nahisi atakuwa mama mkwe huyu.
he didn't explain of his blindness in the clan. On a certain day, they came and they bewitched me. I think it will be my mother-in-law.
Nahisi wewe unahisi je? Wewe una macho wewe, umekuwa Mungu unahisi watu wachawi.
How do you think about it? Are you God that you think about people being witches? People.
Dhambi ya kuwahisi wenzetu watu vibaya ndio itatupeleka motoni sana.
The sin of thinking badly about people, it will take us to fire.
Njoo niulize, mimi nitakwambia shida iko wapi.
You should come and ask and I'll tell you.
Anamuuliza, akamwambia kwamba
He asked him and he told him.
Nikufanyie nini?
nikufanyie nini? Yule mtu anamuuliza, yule kipofu alisemaje?
That person asked him.
51.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Unaona, huyu Bartimayo hakumueleza Yesu machangamoto aliyokutana nayo.
Now Bartimaeus didn't explain to Jesus about the challenges he met.
Huyu Bartimayo alikuwa anapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi!
Bartimaeus, he was screaming that Jesus, Son of David.
Wanafunzi wanamwambia, nyamaza wewe, acha kumsumbua mwalimu.
And the disciples told him, keep quiet. Stop disturbing the teacher.
Nyamaza, acha kumsumbua mwalimu.
Keep quiet. Stop disturbing the teacher.
Nyamaza, nyamaza, usimsumbue mwalimu.
Do not disturb the teacher.
Tulia. Wewe nyamaza, usimsumbue mwalimu. Hey, alipopata mwalimu akasikia, akamuuliza mwache, akamuita njoo.
And the teacher had called him, come.
Cha kwanza yule ndugu alitupa vazi.
The first thing, he threw out his garment.
Maana ya kutupa vazi ni kutupa asili.
Throwing the garment, destroying the origin, and started running.
Alafu akakimbia. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
And Jesus asked him, what do you want me to do for you?
Unataka nini?
What do you want?
Yule ndugu angeanza kusema, mwalimu, kabla hujaniponya, hawa wanafunzi wako hawafai.
If he started saying, Rabbi, before you heal me, your disciples are not fit.
Wewe una wasaidizi wanakuharibia huduma wewe.
The helpers are destroying your ministry.
Acha kulalamika.
Stop complaining.
Acha kuanza kushtakia watu. Wewe taja unachokihitaji utendewe, maisha yaendelee.
Stop complaining about people. You list out what you want and it'll be done for you and life goes on.
Amina.
Amen.
Yule akamwambia, unataka nikufanyie nini?
Akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Akamwambia, mwalimu wangu, nipate kuona. Hakuongea vyovyote, sijui nilizuiliwa, sijui walinizuia, waliniambia ninyamaze, sijui nini, nimerogwa, sijui nahisi ugonjwa kwenye ukoo, sijui nahisi kama mtu fulani.
He didn't say I was obstructed, I was blocked, and they told me to keep quiet. They told me I'm bewitched, maybe this disease in the clan is like someone.
Acha kumsaidia Yesu kazi.
No. Stop helping Jesus in his work.
Wewe umekuja hapa, tulia utibiwe.
You have come here, be settled, and you
Amina. Usianze, unajua anasumbuaga huyu mtoto, mimi naangalia huyu mtoto hiki kichwa hiki kitakuwa sijui cha kurithi.
stop saying, you know, this child disturbs me. Look at this head. It will be an inherited one.
Achana na hayo mambo.
Leave all those things.
Ukija hapa, mwambie jirani yako, ukija hapa
When you come here, tell your neighbor when you come here, mention out your problem directly.
taja tatizo lako direct. Usipoteze muda.
Do not waste time.
Amina.
Amen.
Akasema nataka kufanyaje?
Nataka nipate kuona.
Nataka nipate kuona. Yesu akamwambiaje?
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen.
Nataka kuona. Yesu akamwambia nenda. Sasa wengine ukiwaambia nenda umeshapona, mbona hujaniombea baba? Hujagusa na hapa.
Others you tell them, go and they're already healed.
Gusa na hapa.
They tell you, touch here.
Yaani baba ulipoomba hujanena hata na lugha kidogo.
You have not even spoken in tongues a bit.
Yaani wengine, haya Bwana akubariki, amen. You are blessed.
You say, God bless you, amen.
Sasa hata sijatikisika.
You say, I haven't even shaken.
Leo natamka neno la litathibitika kwa jina la Yesu.
I declare a word and it shall be established in the name of Jesus.
Amen.
Natamka neno la litathibitika kwako kwa jina la Yesu.
I declare a word and it shall be established in the name of Jesus.
Amen.
Natamka neno la litathibitika kwako kwa jina la Yesu Kristo.
I declare a word and it shall be confirmed to you in the name of Jesus.
Amen.
Nataka takasika.
I want you to be cleansed.
Nataka pokea kuona imani yako imekuponya.
I want you to receive that, to see your faith heals you.
Wewe unataka nini leo?
What do you want today?
Leo unataka nini leo?
What do you want today?
Miujiza yote mikubwa alofanya Yesu
All great miracles that Jesus performed,
ilikuwa ni ya kutamka.
it was of declaration.
Na kila mtumishi anapewa neno.
And every minister is given a word.
Yoshua wakati anavusha wana wa Israeli alipewa neno haleluya.
Joshua, while he was making the children of Israel cross, he was given a word, hallelujah, and was told, praise and go around the wall of Jericho and blow your trumpet and the wall shall fall down.
Akamwambia sifuni na muzunguke ukuta wa Yeriko na pigeni tarumbeta na ukuta utaanguka. Mungu akampa neno haleluya.
And God gave him the word hallelujah.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha.
Ndio. Naam. Akafundisha.
Wakashangaa mno kwa mafundisho
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, si kama waandishi.
yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Amen.
Endelea.
Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao
Na mara ndani ya kanisa, ndani ya sinagogi lao, mtu mwenye pepo mchafu akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti?
mtu mwenye pepo mchafu akapaza sauti akisema, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza?
Je, umekuja kutuangamiza?
Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu?
Na kutambua u nani? Mtakatifu wa Mungu.
Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke.
Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa na umtoke.
Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka.
Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka.
Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, nini hii?
Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, hii nini hii?
Ni elimu mpya.
Mbona ni elimu mpya hii?
Kwa maana
Alipokuwa akifundisha Yesu kwenye masinagogi, unapokuwa unafundisha with the Holy Spirit, alipokuwa anafundisha, kwa hiyo haya unayaona yanatokea, yameandikwa humu kwamba Yesu alipokuwa akifundisha hakufundisha kama wanasheria na wanatheolojia na wanaliturujia.
When Jesus was teaching in synagogue, when you teach with the Holy Spirit, what you see happening was written here. That when Jesus was teaching, he didn't teach as the theologists and advocates.
Alifundisha kama mtu mwenye amri juu ya pepo.
He taught as someone with authority upon demons.
Na alipokuwa akifundisha ndani ya sinagogi kulikuwa na mtu mwenye pepo mchafu.
And when he taught within the synagogue, there was one with an unclean spirit, and he screamed.
Akapiga kelele akanena, mbona unatukuja kutusurubisha?
And he said, how come you've come to disturb us?
Yesu hata hajawagusa, anafundisha tu, anafundisha tu.
And Jesus didn't touch them. He was teaching. He was teaching.
Ndio kinachotokea.
That is what's happening.
Amen.
Amen.
Jirani yako unataka nini leo?
Ask your neighbor, what do you want today?
Muulize jirani yako unataka nini leo?
What do you want today?
Na Yesu Kristo alipokuwa amepewa neno kwa ajili ya binti msichana aliyekufa, alipewa neno linaitwa Talitha kumi.
And Jesus Christ, while he was given the word for the dead child, he was given the word Talitha kum.
Na mimi leo nimepewa neno kwa ajili yako.
And I today am given a word for you.
Kila service, kila mtumishi Mungu anampa neno la kuja nalo.
Every service, every minister, God gives them a word to come with it.
Mimi leo nimekuja na neno lako leo.
I have come with your word today.
Nimekuja na neno lako leo
I have come with your word today
la kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine.
to take you from one step to another step.
Nimekuja na neno lako leo.
I have come with your word today.
Haleluya.
Hallelujah.
akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani,
Akamwambia ndio. Umeona huyo kaponywa kaenda kwa amani, ndio.
uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi.
Alipokuwa katika kunena, wakaja watu wanakuja wavunja imani, wapoteza tumaini. Huyu mtu yuko mbele kwa Yesu, anamuomba Yesu amtibu binti yake, anaumwa sana, yuko nyumbani.
The ones that are directed to lose your hope. This person is before Jesus and asked Jesus to treat his daughter very sick at home.
Wakati Yesu amemaliza huduma, anataka kumwanzia yeye.
While Jesus concluded the service, he wants to start with him, and he went to minister to this one.
Yesu amemaliza kuhudumia huyu, anataka kuja kwake. Kabla Yesu hajaanza kusema naye, watu wanakuja kutoka nyumbani alikoacha mgonjwa, wanamwambia wewe, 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 hata Yesu uko mbele yake, lakini binti yako kafa.
Before Jesus started talking to him, people came from where the diseased one slept and said, you, even Jesus before him. And he says, your daughter is dead.
Hebu niambie, ndio uko hapo unainua mikono, mtu wa Mungu niombee, mwanangu yuko ICU.
You are lifting up your hands and saying, man of God, pray for me. My child is in the ICU.
Mtu wa Mungu, mwanangu yuko ICU.
Man of God, man of God, my child is in the ICU.
Na mimi nakwambia tulia, tulia.
And I tell you, be calm.
Wakati nataka kuombea, unasikia watu
Then you hear them.
nini? Anamwambia hatunaye tena.
What is wrong? Say she's no longer there.
Nani? Hatunaye tena, usimsumbue mtumishi, kaishaenda.
She is no more. Do not disturb the minister.
Niambie, utaendelea kuombea? Niombe, utaendelea kuongea na mtumishi?
Will you continue to tell him, pray for me? Will you continue to speak to the minister?
Utashika, utaondoka mbio, hata utataka tena mtumishi akuombee.
You go out quickly and you don't want the minister.
Wakati Yesu anataka kuanza kuongea naye, watu likaja kundi kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi, wewe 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 wewe, simsumbue mwalimu.
Well, Jesus, he wanted to start speaking to him. A group came from the synagogue leader and he said, you do not disturb the teacher.
Nini? Binti yako kaishakufa.
Your daughter is already dead.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?
Ndio. Wakisema binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua Prophet Rolinga?
Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa,
Yesu aliposikia, kama Yesu asingeingilia kati ile ugomvi, yule mtu asingepokea muujiza.
If Jesus didn't intervene there, that person wouldn't receive the miracle.
Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Ndio. Akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Wala kumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo.
Wala kumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye. Kuna watu usifuatane nayo kwenye kufanya miujiza
Amen.
The people that you shouldn't follow up with them, the ministers with, do not follow up with people in some things.
mikubwa. Kuna watumishi hawana imani wakifika pale. Kuna watu usifuatane nao kwenye mambo fulani. Watu wanasema tunafufua.
And people say we resurrect.
Hata kama unasikia ngoma bado ya bariki, sema inaanza kuwa na moto.
Even if you feel that it's not going to be done, you say it's starting to get to warm up.
Yani baba ndo barafu kabisa hii. Yani huyu ndo kama anaanza kuona hata kabisa anaanza kama kuingia wadudu. Kuna watu usifuatane nao kwenye miujiza mikubwa.
There are people that you shouldn't follow up with them in great miracles.
Kuna watu usifuatane nao kwenye kufanya mambo makubwa.
There are people that you shouldn't follow up with them in doing, I want to build a great house now.
Hii mama, lote.
And say, all this, when?
Lini sasa? Hamna. Sasa hapa tutakuwa tunakula ugali maharage tu kila siku yani.
So we'll be eating stiff porridge and beans.
Kuna watu usiende nao kwenye maproject makubwa.
There are people that you shouldn't go with them to great projects.
Kuna watu usiwape idea za vitu vyako vikubwa.
There are people that you shouldn't give them ideas of your great things.
Watakuvunja moyo, watakuchelewesha, watakuzuia.
They will discourage you. They will delay you. They will block you.
Wao akili zao zinaishia hapa, wewe unaona kule.
Their minds end up here, but you see further. Amen.
Hakufuatana na nani? Na watu.
You didn't follow with people.
Akasemaje? Akaenda na Petro, Yakobo na Yohana nduguye.
He went with Peter, James, and the relative of John.
Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia.
Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi. Akaona ghasia, watu msiba umekolea. Ghasia, watu wanalia.
Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu.
Ndio. Akaona ghasia, watu wakilia, wakifanya maombolezo makubwa.
Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia?
Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia?
Kijana hakufa, bali amelala tu.
Kijana hakufa bali amelala tu.
Wakamcheka sana.
Wakamcheka. Yaani wewe mtu mnalia sana, mnaomboleza, muda gani unaweza ukageuka pale? Wakaanza kumcheka sana.
What time can you turn that?
Hawa walikuwa wanalia vya ukweli hao.
They started laughing at him so much.
Eti wanamcheka Yesu.
They laughed at Jesus.
Jamani, kijana hajafa, amelala tu.
You say he's not dead, he's just sleeping.
Wakaanza kucheka.
Wakamcheka sana.
Wakamcheka sana. Sio kidogo, sio ile kucheka ya mara moja. Hey. Maana yake hao watu walicheka mpaka wakashika migongo, yani wakacheka.
These people laughed. And they even held their backs. They laughed so much.
Unajua kucheka sana. Unacheka mpaka unapotelea kwenye chorus ya kicheko.
Naye alipokwisha kuwatoa nje wote,
Alipokwisha akaamua hao wachekaji hao wakina nani wao. Akamcheka sana, alafu akafanyaje?
akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana.
Akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja nao, akaingia ndani alivyokuwemo yule kijana, akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, nakwambia inuka.
Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talita kumi, kumi, tafsiri yake msichana, nakwambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12.
Mara msichana akasimama akaenda, maana alikuwa yapata muda wa miaka 12.
Mara wakashangaa mshangao mkuu.
Wakashangaa wachekaji na waombolezaji wa msiba.
Akawaonya sana mtu asijue habari ile.
Akawaona sana, msiongee ongee miujiza mingine usiongee. Kipiga simu kijijini, nakwambia mje mnitembelee Dar es Salaam.
When you call the village, you tell them, come and visit me in Jerusalem.
Miujiza mingine usiwaambie ndugu zako.
Do not tell other miracles to your relatives.
Shida mnapenda kusimulia sana, mjulikane. Ndio niwaambie wajue walivyonitesa kwamba Bwana amenibariki, watakuua sasa.
You say, let me tell them that they know how they tortured me, that the Lord has blessed me. They will kill you.
Yaani kuna watu wanasema, hey, nataka baba wajue kwamba sasa niko Omega Ministry of All Nation.
There are people that are saying, I want them to know that I'm in Omega.
Wajue walinitesaga sana, nataka niwashuhudie wajue.
Ministers of all nations. They know that they tortured me so much. I want to deal with them.
Watakumaliza.
They will finish you up.
Muulize jirani yako, una upako wa kutunza wewe kuambia ndugu zako.
Do you have anointing to keep it from your relatives?
Yaani nataka sasa ndo wanitambue. Watantambuaje kama nimeokoka? Kama Yesu mwenyewe alifanya miujiza akaficha, wewe mwanani wewe unataka ukoo mzima ukujue?
If Jesus himself performed miracles and hid them, you want the whole clan to know you.
Wewe unataka watu wote wajue umebarikiwa?
You want all people to know you're blessed.
No, no, no. Akamwambia Talitha kumi, manake msichana inuka.
And he told her, Talitha kum. It means girl, rise.
Akainuka akatembea, watu wakashangaa. Miujiza yote mikubwa ilitokana na neno, matamko.
All great miracles. It came out of the words.
Ndio maana mfalme wa Babeli
Declaration.
That's why the king of Babylon, he shut the nation that not to give out rain.
alifunga nchi isitoe mvua, akafunga watu wasibarikiwe kupitia uchawi wake.
And he bound people not to be blessed through his witchcraft.
Na Biblia inasema hakuna agano lolote lilianza pasipo damu.
And the Bible says there is no covenant that started without the blood.
Kwa kitabu cha Waebrania sura ya ngapi?
In the book of Hebrews, chapter 8 and verse 8 to 9.
Ya 8 mstari wa 8 na wa 9. Kila agano, na mstari wa 18, kila agano limeanza na damu.
Every covenant begins with the blood.
Amina. Waebrania sura ya 9 mstari wa 18 anasemaje? Kila mstari wa 18.
Waebrania sura 9 mstari wa 18, Biblia inasema, kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu.
Ndio. Kwa hiyo hata lile agano la kwanza alikuanzwa pasipo damu. Kwa hiyo maagano haya
Amen.
These covenants, they come out of declarations.
yanatokana na matamko. Watu wanatumia damu, wanachinja.
People use the blood. They slaughter.
Ezekiel 21 mstari wa 21 anaongea kwa habari ya machinjio, kuua.
Ezekiel speaks about the slaughter, murder.
Kwa kuna watu wamefungamanishwa.
Amen.
Uko tayari tufute?
Are you ready to wipe it off?
Lakini pia jiandae kupigiwa simu kutoka vijijini na mjini na watu wa nyumbani mwenu kwamba mambo yameharibika na wanajisalimisha kutoa siri zao.
Prepare yourself to get a phone call from the villages and the cities and the people in your household that things are destroyed, and they surrender themselves to give out your secrets.
Amen.
Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana.
Ndio. Ndio. Kuinua vinywa katika machinjo, vyombo vya kubomolea.
The utensils of breaking.
Alikuwa anafanya uchawi, anatamka, anatamka.
He was in witchcraft. He declared. He declared.
Sasa leo yeyote waliotamka chochote, tunatumia damu ya Yesu Kristo.
Now today, anything that they declared, anything, we're using the blood of Jesus Christ.
Uko tayari tutumie damu ya Yesu?
Are you ready that we use the blood of
Amen.
Uko tayari tutumie damu ya Yesu?
Jesus? Are you ready that we use the blood of Jesus?
Amen.